Niko sawa.
Ah, nipe yako. Juu naona hiyo 5000 nafaa niwapee nyinyi wawili.
Mbona unakataa kupeana yako?
If you are loyal and they are loyal, then nawapea hiyo 5K. So mbona unaogopa kupeana simu?
Simu yangu haina kitu.
Tupe ni sawa.
Okay.
Pe basi.
Hiyo ni mtihani unapita. Kama uko msafi, cash money.
Shika umpesa, unajua pin yake.
Okay. Let me start with yours. Sijui mbona ulikuwa unakataa yako. Wacha
Message ni yani?
Ni ya nini babe?
Hebu usome hii message.
Ni ya nini? Kwani umemuonyesha nini wewe?
Hii message ni yani? Ah, hebu soma hii message.
Si simu si ni yako.
Yeye hayuko huku. Hii si ni hii simu unatumia na nani?
Babe.
Ah, hii si message ndio hii inaonekana hapa. Ati ukijaribu kuleta upuzi nitaambia bwanako.
Utaambia bwanako.
Pesa gani yenye mnaongelea hapa?
Umwambie tu.
Sasa nitakwambia tukifika home aki.
Niambie hiyo pesa ni ya nini? Hapana, hapana. Kila mtu aende kivyake.
Please.
Mimi sitaki kuona kwangu. Kama hutaki kunielezea hii statement.
Guy. So ona mambo yenye umeleta.
Sasa mambo gani? Si simu ni yako na text ni zako.
Nielezee hiyo statement. Hebu nielezee ni pesa gani hiyo unasema? Si unanijua mimi nikikasirika? Si unanijua?
Nikakuwa na hiyo mind, mbona nimuitishe hiyo pesa yet I have money yenye naweza fungua biashara.
Kweli.
Yeah.
So you took the advantage ukaona acha ni invest.
Sure.
Mama Natasha najua hii kitu.
Yeah, Joy.
Juu yeye alikuwa analia hapa akisema pesa haukumpatia. Juu John already ashajua pesa ni nyinyi mko nayo. Yeye akasema haukumpea kiwango chake. So at this time are you communicating with Mama Natasha?
We are communicating, yes, but ni ile ananiitisha pesa but mimi sitaki, siwezi mpea. So nilikuwa namtishia about
Mwambie bwana. Juu niliona ni kama unamthreaten nikimwambia akikupush tena utaambia the hubby.
yeah. Yeah, nikamwambia hivyo.
Does it mean umeinvest hii pesa yote ama kuna kiwango kimebaki?
Kuna yenye nimeweka kwa bank, yeah, savings, but zingine nimetumia tumia with some my stuffs.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hello guys, this is Eastern TV Extra, where we bring the best from the street, and I'm your host Susan. If you like what you're doing, kindly hit the subscribe button, comment, share, ndio tuweze kufikia as many people as possible. And today tumefahamika kuwa na mgeni anajulikana kama Essy. Na Essy, I'm the one who called you. Nimekuambia kwamba kuna emergency imetokea.
Okay.
And thank you vile umerush na ukaweza kufika on time.
Yeah.
So nilikuwa kwa harakati zangu kwa barabara nikitafuta the loyal couple, and I was nilikuwa napea some cash if they pass my questions na interview fulani, na nimeweza kupatana na couple, na wakati tulikuwa tunasoma text nimeona wewe ni kuna vile uko involved,
Yeah. Okay.
but at first sikuwa najua ni wewe. Kuna madam nimepatana na yeye, na wakati tume go through her phone nimepata ya kwamba mnazungumza na yeye ya kwamba akikupush sana utaweza kuambia bwanake vitu zimekuwa mkifanya behind the curtains.
Who is that? Juu mi sijui ni nani unaongelea kumhusu.
Hakuna mtu mmekuwa mkiongea na yeye?
Maybe uniambie, mi sijui.
Juu ni kama mlikuwa mnaongelea story ya pesa kwa hiyo message.
Unaweza niambia jina yake tafadhali ama?
Unajua Mama Natasha?
Yeah, I know. Namjua.
Unamjua aje?
That's my friend.
Your friend?
Yeah.
And Baba Natasha unafahamu? Natasha, I mean.
Yeah, that's my hubby you're talking about. Yeah, I know. I know him.
Your hubby tena? See, I thought Mama Natasha na Baba Natasha, they are husband and wife. How comes wewe bado ni hubby yako?
Ametuoa sisi wote wawili.
Oh, so John ako na two wives.
Yeah.
Na hakuniambia wakati tulikuwa na wao.
Sasa unajua mambo tu ya wanaume hawezi sema everything.
Okay.
Yeah.
So you are the first wife ama ni second?
I don't know, maybe akuja tu aseme.
Okay. Are you blessed with the baby ama bado?
Not yet.
So how long have you been dating the guy?
2 years.
2 years.
Yeah.
And you have said
But it wasn't that tight one. Ni ile tu kujuana, mnajuana tu hivyo tu.
Mama Natasha anajua hii story?
Yeye hajui.
Ye hajui.
Yeah, but tumekuwa friends na yeye, but ajui tuko, as in tuna date na my hubby. Let me call him my hubby.
Your hubby tena?
Yeah.
So Mama Natasha hajui, but wewe unajua.
Mama Natasha, it's my friend. Yeye ni friend wangu. But baba, okay, baba Natasha, Yeah, yeye ni my hubby, my soulmate, yeah.
John. So Mama Natasha, your best friend, but you choose her husband. Huoni kama unakosea?
Somehow sikosei juu huyo mama like apendi bana, apendi John.
Mama John, Mama Natasha hapendi John?
Yeah, like amekuwa tu akimtumia.
What do you mean hampendi?
Her means alikuwa anatafuta venye wanaweza kosana waachane.
Nani sasa, John?
No, Mama Natasha.
Okay, so Mama Natasha hakuwa anapenda John na alikuwa anatafuta njia yenye anaweza fanya waachane. So she chose you uingililie kati ndio waachane, ama juu sikuelewi.
Ka angekuwa nampenda that fully, ile ya ndani kabisa, angenipatia namba yake nimtry. Unaona hapo hakuna mapenzi.
Oh, so you are given an opportunity na wewe ukaigrab.
Yeah, hapo hapo.
Wow. Meaning wewe at first, before Mama Natasha akupe number, you didn't have feelings for John.
Yeah, I didn't. But ni ile tu ulikuwa umemspot tu. But kuna ile una spot mtu but haumuonyeshi.
Nasema juu ni bwana ya best yangu siwezi.
Yeah.
But Mama Natasha akaona ya kwamba wewe akutumie kutry and seduce the guy.
Yeah.
Na wewe ukaichukulia ikuwa serious.
Yeah, nikaichukulia nikasema this is my chance I've been waiting for. Yeah.
So nini kilisababisha Mama Natasha kupea namba ya bwanake?
It was a plan yenye alikuwa anataka kitu kutoka kwake, but sasa alikuwa akanitumia mimi ni seduce my hubby nipate hiyo. It was pesa alikuwa anataka kutoka kwake. Yeah.
Juu Mama Natasha ameniambia kwamba kuna pesa mlichukua 2 million. Is it true?
Yeah, it's true.
Hizo pesa ziko wapi?
I have them.
What was the deal between you and the Mama Natasha? Hiyo pesa mlikuwa mnataka kufanyia nini?
Tulikuwa anipe percentage yangu nimpe zake. Mtu afanye venye atataka na maisha yake.
Alikuwa amekwambia the reason as to why anataka kukon bwanake hiyo 2 million?
Yeah, alikuwa anataka kujengea wazazi wake.
Oh.
Yeah. And her mom was sick.
Oh, hiyo ndo ilikuwa reason.
Yeah.
Ulikuwa unapata ngapi hapo from 2 million?
I was getting 60% na yeye achukue 40%.
60?
Yeah. On my side, juu ni mimi nimefanya hiyo kazi ka happen.
Kweli.
Yeah.
So it was an agreement.
Yeah, sure.
But how comes Mama Natasha anasema hiyo pesa hana, ni wewe uko nayo yote? Hukumpea 40?
No, sikumpea juu niliona ana con my hubby na mimi sitaki hivyo, mimi nataka na prevent what is ours between me and my hubby.
So that's why you concluded hutampea hiyo 40,000, 40% I mean.
Yeah, juu niliona yeye ni mkorakora hivyo.
You said John is your hubby.
Yeah.
Hiyo pesa ulimwambia umemcon?
No, singemwambia. Juu pia yeye ajui kaa ni mimi niko nayo.
So you have that money?
Yeah, I have them.
You have it in your house ama kuna kitu umefanyia?
No, ni biashara nilikuwa nataka kufungua.
Huku umeambia before your hubby akufungulia biashara?
No, we had that plan, but sasa venye nilichukua hizo pesa, nikakuwa na hiyo mind, mbona nimuitishe hiyo pesa yet I have money yenye naweza fungua biashara.
Kweli.
Yeah.
So you took the advantage, ukaona acha ni invest.
Sure.
Mama Natasha anajua hii kitu?
Yeye ajui.
Juu yeye alikuwa analia hapa akisema pesa haukumpatia. Juu John already ashajua pesa ni nyinyi mko nayo. Yeye akasema haukumpea kiwango chake. So at this time, are you communicating with Mama Natasha?
We are communicating, yes, but ni ile ananiitisha pesa, but mimi sitaki, siwezi mpea. So nilikuwa namtishia about
Mwambie bwana. Juu niliona ni kama unamthreaten, nikimwambia akikupush tena utaambia the hubby.
Yeah. Yeah, nikamwambia hivyo.
Does it mean umeinvest hii pesa yote ama kuna kiwango kimebaki?
Kuna yenye nimeweka kwa bank, yeah, savings, but zingine nimetumia tumia with some my stuffs.
When are you planning to tell Mr. John ya kwamba mlimuosha hiyo 2 million, you and the co-wife?
Nitamwambia tu juu sasa hiyo ni mambo yetu tu. Nitajua namna yenye nitamwelezea, nimwambie kuko hivi na hivi, kulienda hivi, kuka happen hivi na hivi. Pesa ni mimi niko nayo, I was planning to tuanze biashara nayo. Yeah.
So you are planning to tell him the truth?
Yeah, I will. Juu nimeona Mama Natasha alikuwa tu anataka kugrab hiyo pesa yote aende nayo, then mwishowe amwache. Unaona? So mi nikaona it's better mi niweke hiyo pesa to invest mi na bwanangu.
So Mama Natasha ni kama ako on a mission.
Yeah. Ampendi juu ka unapenda mtu, even if ka ni wewe ka unapenda mtu wako, unaweza nituma mimi ama utume mtu mwingine?
It depends.
Ah, ah. Haiwezi, mi najua haiwezi.
Juu yeye alisema bwanake ni kama amefika kiwango cha kila kitu, kila time na shida nimesupport your family. So the wife akafikiria huu msee ni kama amefika mwisho na mimi, so ndio maana akachukua hiyo opportunity ya kuosha bwanake hiyo pesa. Wewe huoni kama pia wewe kinaweza kugeukia?
Okay, ikinigeukia mi nitakuwa nisha invest. Unaona?
Juu first of all utapoteza your friend, your best friend Mama Natasha. Si ni ukweli?
Yeah.
Juu umemuosha. Huoni you are not doing the right thing?
I can't judge. Unajua siwezi jijudge, you know? So mi napenda sana John, nampenda sana, and that's why I have a future with him. So Mama Natasha, friendship haiwezi kuwa venye ilikuwa, unaona? Atanichukia mimi, but mwishowe at least nime benefit. Yeah.
Kweli. So you and John, you are planning in future we ndio second wife.
Yeah, sasa si mi nitabaki mimi mwenyewe sasa. Wakiachana na Mama Natasha, tutabaki mi na yeye tu peke yake. So I'm the wife.
So your happiness ni wakiachana we ubaki.
Yeah, kaa naweza ulizwa nitasema hivyo.
Na Mr. John amekulipia mahari ama bado?
Bado hajalipa. Lakini itakuja with time. Itajileta, itajipa.
Itajipa in future.
Yeah.
Umeenda introduction ama bado?
Tutaenda hiyo yote, tunapanga. We are planning.
So Mama Natasha na Mr. John wamekuwa hapa, na Mr. John anasema hiyo pesa alikuwa amechukua kama loan. Sahii anakatwa pesa na wife, na yeye anasema pesa hajapata. So we are trying to figure out hii pesa tutaipata aje? Umesema umeinvest, yenye imebaki ni kama how much?
Imebaki 1M.
1M.
Yeah.
Hiyo 1M si at least hata ugawie Mama Natasha. Si unaona kuna kabibi na anasema alikuwa anataka kulipa bili ya hosi. As a good friend, si hata ungemwachia kiwango fulani useme hii lipia mam hosi ya kujenga, hiyo ni baadaye.
I will think about it. Yeah. I'm going to think about it. Tumekuwa friends for long, so siwezi mwacha hivyo, but hata kama atanichukia, at least naweza mpea kitu kiasi tu.
Juu anasema the mama ako hosi ni bila anataka kuclear. As a good friend, kuwa tu na a good friend.
But hakunanga hiyo a friend what?
Juu pia Alikupea opportunity na ukapata hadi bwana.
Sasa si ni yeye amepoteza hiyo opportunity, si mimi. Mi sijapoteza. Mi nimegrab nikapata what I want. Yeah.
So according to you, you did the right thing.
Yeah.
Uoni kama kuna makosa umefanya?
Yes, nimekosea, but at least nilipata what nilikuwa nataka.
Ulikuwa unataka nini?
A hubby, a husband, nikampata. Na still unaona yeye alikuwa anataka kuchukua pesa yote aende naye, aende na hizo do. So mi nikaona the chance iko hapa, tuchukue pesa, nikae tu na pesa, then mwisho mwisho nikuja niambie my hubby what happened, nimwelezee everything venye kulienda, how Mama Natasha alinituma kwake. Yeah.
Oh, Mr. John akiwa kwako anakwambianga relationship yake na Mama Natasha iko aje?
Haiko strong. Wako na two challenges ziko.
Challenges gani zenye hata wewe unasema hata mi nataka kuingia kwa huyu huyu the same same person mwenye anapitia challenge ile side ingine?
Sasa hizo si ni zao tu.
You know, married men wakitoka huku nje kila mtu anakuanga single. So hata akikuja kukuambia hivyo ati the wife ako na ka problem, unafaa wewe open your mind ujue nini kinamsababisha atoke kwa wife yake akuje kwangu. I'm not here to judge you, na jaribu kuelimisha kidogo.
No, you're judging me. I can see that.
I'm not judging you.
Yeah, you are. I can see you're judging me.
I'm not.
Yeah,
I'm just telling you the truth. Juu yeye hubby anasema wife yake si mkamilifu, si ndio? Wewe ukichukulia hiyo maoni yake unaona wewe uko mkamilifu kabisa?
Si mimi nampea chenye nataka. So, yeah.
So all those ones you have said, Baba Natasha akikuja hapa, are you gonna confess everything?
Yeah, I will.
Akiwa?
Yeah. Tamwambia everything.
Are you sure?
I'm sure.
Juu yeye hakutuguzishia akasema mko na uhusiano na yeye. So I'm shocked kusikia.
So yeye alisema nini?
Yeye alisema wewe ni friend ya Mama Natasha. Wewe na yeye hamna uhusiano. You are just friends. There is nothing between wewe na yeye. So nashangaa who is talking the truth here?
Unajua yeye angesema, angesema ukweli. Ange confess sai. Aambie Mama Natasha hivyo. But I know deep down ananipenda mimi.
So let me call Baba Natasha. The same same thing you have said, urudi akiwa. Na usijaribu kukana because we have recorded everything.
Okay, fine, I won't.
Director, niitie Baba Natasha.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.